Yetu, shamba letu.
Wakazi wa Senti Kumi eneo la Likoni kaunti ya Mombasa sasa wamelalamikia unyakuzi wa ardhi unaotekelezwa na mabwenyenye kutoka eneo hilo, huku wakisema kuwa ardhi wanayokaa kwa sasa ni urithi kutoka kwa mababu zao na hawako tayari kuachilia ardhi yao kunyakuliwa na wanaovuna wasikopanda.
Tumekuja kukataa dhuluma za kijadi za ardhi. Shamba hili kulingana na uchunguzi wetu, shamba hili ni la mababu. Hawa unawaona hapa, wakazi wa hapa wamekaa hapa miaka na miaka, mababu zao wamezika pale kwa makaburi. Kwa hivyo watoto wako nao, mnaweza kuwaona, kuna akina mama, kuna wazee wamezaliwa hapa, wamelelewa hapa miaka na miaka. Kuna wanyakuzi, mabwenyenye, wabepari na matapeli wamejitokeza, wanadai ardhi hii ya senti 10. Na ni ukora, wameenda wakajitengezea stakabadhi, wanadai kwa sababu wana uwezo wa kifedha na wa kimamlaka, wanataka wadhulumu wana senti.
Kufikia sasa wametoa wito kwa viongozi wao wa eneo hilo kulitazamia jambo hilo kwa jicho la tatu ili kuhakikisha kuwa hakuna mkazi hata mmoja anadhulumiwa eneo hilo.
Kwa hivyo tunadai kwa mamlaka, kwa viongozi wale wamechaguliwa, kuanzia governor, senator, mbunge, women rep, MCA,
Twada mpaka mzee wa mtaa.
mzee wa mtaa na watu wote, amkeni mwatetee wananchi hawa waliowapigia kura. Hamwezi kumtetea Sultan ambaye yuko na mabilioni, madola bilioni, achukue ardhi ya ekari 3 ya wananchi wa senti 10. Haikubaliki, ni dhuluma dhidi ya haki za kibinadamu na hata kulingana na Umoja wa Mataifa. Huwezi amka uende kuwabomolea watu na kuwafurusha bila kufuata utaratibu fulani. Zaidi ya 100.
Na kuna paka wengine hata hawaamki, wanalala milele hapo, wanalala milele.
Wengine wamelala pale, wanataka kuchukua hata wale waenda zao wabebe.
Wale wafu pia watolewe wafu.
Sasa
Mipo na mwanangu pia alizikwa pale na kuchukuliwa shamba.
hiyo ni
Pia vilevile wakazi hao wamenukuu usemi wa rais siku ya Mashujaa aliyotoa dhidi ya wale wote ambao hawana hatimiliki maeneo hayo watapimiwa mashamba yao na kupokezwa hatimiliki zao.
Namuomba Rais wa Kenya juzi akiwa Mashujaa Day Kwale alisema wale wote wanaishi kwa mashamba wajapewa hati miliki watapimiwa. Wao hawa pia wapimiwe, wapewe ardhi yao wameishi miaka na miaka.
Tupawe, tupawe.
Hawa pia wapimiwe, wapewe haki itendeke na
Haki itendeke.
Na mama nao hawakuachwa nyuma.
Mashemeji zetu wako pale ndani. Sasa tunaona twadhulumiwa tu, na kuangalia wenzetu tumekaa nao, tumekaa hapa tu, hatujakuwa na ninio, hatujakuwa na shida kama hii. Huyu mtu ni tapeli mkubwa. Tangu alipokuja kwa mzee wa mtaa, mimi ni bibi wa mzee wa mtaa. Tangu alipokuja kwa mzee wa mtaa asema ati hii area sijui ataka kuweka bacon, ajui mahali pa kuweka bacon pia. Ukitaka kujua shamba lenyewe pia alikuwa alijui. Kwa hivyo huyu mtu ni tapeli mkubwa sana, na sisi hatutasikiza mambo yake. Kotini tutakwenda na tutakwenda naye sambamba mpaka tujue.
Kulingana na historia ya ardhi hiyo, walikuwa na haya ya kusema.
Kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa likitawaliwa na Bex. Huyu Bex ndiye alikuwa akiishi katika mtaa huu wa Senti Kumi, naye alikuwa amepakana na mzungu mmoja anaitwa Evans. Hawa katika nyanja za serikali walikuwa wamepewa kama mamlaka fulani ya kuweza kuwauzia wenzi wao vipande vipande vya ardhi. Senti Kumi ilikuwa ni kama motherland. Katika motherland kuna sub motherland, ambazo sub motherland hizi zimegawanywa katika Senti Kumi hii, na wanakijiji wa Senti Kumi hii wanaishi kwa amani bila kuzozana na
Kaka Ken 254, Senti Kumi, Mombasa.
Kaka Ken 254.